Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema jambo kwa mkutano wote mzima.
Jambo sana.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Basi muda kama na huu ni muda mzuri wa kuweza kulisikia neno la Mungu, na tuna muda mdogo zaidi sababu tuna vipindi viwili. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Acha tuimbe wimbo wa namba ya 35. Wimbo wa namba 35 katika kitabu cha wokovu. Nimefika kwake Yesu
Na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku.
jua
Roho yangu inaimba, nimefunguliwa kweli, nimekaribia Yesu, ninaimba kwa furaha.
Pepo
Pepo za neema yake zinavuma ndani yangu, na mawimbi ya wokovu yananijia
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana asifiwe mara tena.
Amina.
Acha tufungue Biblia zetu tuangalie katika kitabu cha Yohana wa kwanza mstari wake wa kwanza mstari wa tatu, na tutaanzia kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza 3 na mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 10. Tutasihi wa Kiingereza aweze kusoma haraka kama ameona, na kisha Kiswahili kitafuata. Karibu sana.
First John chapter 3, verse
1.
Verse 1 to 10 says, "See what great love the Father has lavished on us, that we should be called children of God. And that is what we are. The reason the world does not know us is that it did not know him." 2. Dear friends, now we are children of God, and what we will be has not yet been made known. But we know that when Christ appears, we shall be like him, for we shall see him as he is him. 3. All who have this hope in him purify themselves, just as he is pure. Everyone who sins breaks the law. In fact, sin is lawlessness. But you know that he appeared so that he might take away our sins, and in him is no sin. No one who lives in him keeps on sinning. No one who continues to sin has either seen him or known him. Dear children, do not let anyone lead you astray. The one who does what is right is righteous, just as he is righteous. The one who does what is sinful is of the devil, because the devil has been sinning from the beginning. The reason the Son of God appeared was to destroy the devil's work. 9. No one who is born of God will continue to sin, because God's seed remains in them. They cannot go on sinning because they have been born of God. 10. This is how we know who the children of God are and who the children of the devil are. Anyone who does not do what is right is not God's child, nor is anyone who does not love their brother and sister. Amen.
Amen. Some kwa Kiswahili.
Yohana wa kwanza 1 mstari wake wa 3, na tunaanza kwa mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Tazameni ni upendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haukututambua, kwa kuwa haukumtambua yeye tu. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini tuwajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini ya haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. 4. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. 5. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. 6. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. 7. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yu na haki kama yeye alivyo na haki. 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. 8. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. 10. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Amena.
Amen.
Neno ambalo tutakalokwenda kuzungumza, kuitwa mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuitwa mwana wa Mungu. Biblia inakwenda kutuambia ya kwamba tazama ni upendo wa namna gani alilotupa Baba. Upendo wa namna gani yeye kutoka mbinguni na kushuka kuja kutufia, kuja kututakasa, kuja kutuokoa. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Kuna upendo wa ajabu hapo. Yesu kutoka mbinguni, mwana wa Mungu kutoka mbinguni, Mungu peke yake kutoka mbinguni na kufa Goligota kwa ajili yako, kwa ajili yangu, ili aweze kutuokoa katika mikono ya shetani na tupate kuingia katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana sifiwe sana. Haleluya. Ni upendo wa ajabu ambao Yesu ameweza kufanya kwetu, ambao Yesu ameweza kufanya kwako, kukuokoa wewe, na mpaka leo hii unaitwa mwana wa Mungu. Maana kuna wana wa shetani. Biblia tumekwisha kusoma hapa chini, tumeona wana wa shetani ni wana ambao wanaotenda dhambi, lakini wana wa Mungu ni wana ambao waliozaliwa na Mungu hawatendi dhambi. Bwana tuhurumie.
Amen.
Mstari wa pili unasema ya kwamba wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Eti tu wana wa Mungu. Ikiwa nakaa hapo, ikiwa umekuja umeneemika kuingia kanisani leo, ujisikie ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana kubariki sana.
Amen.
Na ikiwa tunakuwa hapa, Biblia inatuambia ya kwamba bado haijadhihirika, bado Bado hayaonekana kwetu kuwa sisi ni wana wa Mungu. Bado tutaonekana zaidi kuwa wana wa Mungu siku ambapo atakapokuja kulichukua kanisa. Bwana tubariki sana.
Amen.
Ni hapo tutakwenda kubadilika, ni hapo tutakwenda kuonekana ya kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu.
Mm.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Usibaki nyuma, bali ujitahidi kusimama imara na ujitahidi katika safari ya kwenda mbinguni kuonekana ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Achana na dhambi za ulimwengu, achana na makusudi na mambo mabaya ya ulimwengu huyu, maana Biblia inatuambia ya kwamba bado yeye yuwaja, anakuwa karibu ya kuja kulichukua kanisa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Anakuwa karibu ya kuja kulichukua kanisa. Kanisa ni wewe na mimi, mimi na wewe. Kanisa ni mtoto wako, kanisa ni mke wako, kanisa ni mtoto wako, kanisa ni mume wako. Ikiwa uko tayari na ujue ya kwamba Yesu atakapokuja kulichukua, atakuchukua wewe na mimi. Kwa sababu gani? Tuliachana na mambo ya ulimwengu haya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Tuliachana na dhambi za dunia hii na tukaitwa wana wa Mungu. Kuitwa mwana wa Mungu ni kumwamini Yesu Kristo. Kuitwa mwana wa Mungu ni kuachana na mambo ya ulimwengu. Kuitwa mwana wa Mungu ni kuachana na tamaa za dunia hii, ni kuachana na dhambi, ni kujitakasa kila wakati. Ni hivyo Biblia inatuambia. Tumesoma verse nyingi, lakini tutakwenda kuzungumza kwa machache, na haya machache yatakwenda kukusaidia katika safari ya kwenda mbinguni.
Amen.
Kumbe ni vizuri zaidi kusimama katika mapenzi ya Mungu kila wakati. Biblia inakwenda kutushauri ya kwamba tuachane na dhambi, tuachane na mambo mabaya, tujitakase kila wakati, maana safari yetu hatujui wakati Yesu atakapokuja kulichukua kanisa. Haleluya.
Amen.
Hatujui na muda gani, wakati gani, siku gani, wala mwaka gani, ama mwezi gani Yesu atashuka kuja kulichukua kanisa. Lakini ikiwa atashuka, atashuka ni kwa ajili yako na mimi ambao tuliitwa wana wa Mungu, ambao tuliachana na dhambi, ambao hatukuwa watumwa wa dhambi. Atashuka kuja kutuchukua. Mstari wa 3 unasema ya kwamba na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Eti kila mtu mwenye matumaini. Matumaini gani? Matumaini ya kuja kwake Yesu Kristo. Hujitakasa kila wakati. Na ukishajitakasa kila wakati, jua ya kwamba damu ya Yesu Kristo ambayo leo tutakwenda kuitumia hapa ndiye iliyotutakasa makosa na dhambi zetu. Bwana sifiwe sana.
Amen.
Ndiyo maana sio vizuri kukimbia damu ya Yesu Kristo. Ndiyo maana sio vizuri kukwepa damu ya Yesu Kristo, maana ni utakaso na nguvu kwetu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni utakaso na nguvu kwetu.
Amen.
Hii damu ya Yesu Kristo ndiyo imeweza kutupatanisha sisi, kututakasa sisi na kuweza kutupatanisha na Mungu. Wakati aliposulubiwa Golgotha, damu ikadondoka ndani yake, na ilipodondoka ndani yake ilituletea sisi utakaso wa dhambi zetu, maana tungestahili kuitwa wana wa Mungu. Hatungestahili kuitwa wana wa Mungu. Hatungeliweza tena kuingia mbinguni. Hatungeliweza tena kupatana na huyu Mungu. Lakini yeye mwenyewe Mungu Baba yetu muumbaji anasema ya kwamba sisi tu wana wake. Haleluya.
Amen.
Sisi tu wana wa Mungu. Na ikiwa tu wana wa Mungu tusiogope, Maana kila wakati tunajitakasa tunapofanya makosa na dhambi, na ndio maana anatupenda zaidi, na ndio maana anatuleta kila wakati kulisikia neno lake, na ndio maana tunasifu na kuabudu kila wakati, maana ameweza kutufanya kuwa wana wa Mungu. Mstari wa 6, kila akaaye ndani yake hatendi dhambi mara tena. Haleluya. Ikiwa unakaa ndani ya Yesu, wewe si mtu mwenye dhambi mara tena, maana unakaa ndani ya Yesu na Yesu anakaa ndani yako.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Yesu hajawahi kutenda dhambi wala hata tena dhambi. Dhambi ni za mwovu shetani. Na hapa tunaona hapo chini kwa mstari wake wa 10 ndipo tunaona wanaandika ya kwamba watoto wa shetani ni wale ambao wanaotenda dhambi, na hao hawana matumaini ya kuingia mbinguni, bali wataingia katika moto wa milele. Bwana tuhurumie sana. Kumbe tumeneemika sisi kuitwa wana wa Mungu, na ndio maana kila wakati tukimbilie utakaso wa damu ya Yesu Kristo. Bila utakaso wa damu ya Yesu Kristo hatutaingia katika ufalme wake, na hatutaitwa, tutavutwa. Hatutaingia katika ufalme wa Mungu, lakini tutaingia kwa sababu tumeitwa na tumeachana na maovu ya mwovu shetani, na leo tunaitwa wana wa Mungu. Wewe na mimi tunaitwa wana wa Mungu, na safari yetu ni ya kuingia mbinguni. Siku nitakapokufa nitaingia mbinguni, maana mimi ni mwana wa Mungu.
Amen.
Bwana tubariki sana.
Amen.
Siku utakapokufa utaingia mbinguni, maana wewe ni mwana wa Mungu. Na kila wakati ulijitahidi kujitakasa, kila wakati kujitakasa, kila wakati, na kunywa na kula damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Ikiwa tunakula na kunywa damu ya Yesu Kristo na mwili wake, ni kutusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Damu yake inatutakasa na mwili wake unakwenda kutujenga mara tena.
Amena.
Haleluya. Na safari yetu inakuwa nzuri zaidi. Na wakati tunapokuwa tunamwambia Yesu tumekuwa, tuhurumie, na anakuwa tayari kutuhurumia sababu tunakuwa wana wake. Tusiogope katika safari yetu ya kwenda mbinguni, maana maadui ni wengi zaidi. Na ikiwa wewe leo hautakuwa mwana wa Mungu, ninakwenda kukusihi rafiki yangu, jitakase, kubali kujitakasa vizuri, maana siku ambayo wewe na mimi hatujui, tunaweza kubaki wala tunaweza kusafiri kwenda juu mbinguni. Bwana tubariki sana.
Amen. Amen.
Jitahidi na wewe ujitakase vizuri. Ukishajitakasa utajisikia fieri ndani ya maisha yako, na utajiona ya kwamba safari ambayo ninayokuwa nayo ni bora zaidi, ni nzuri zaidi. Ni wangapi wameweza kufanya aksida leo na wamekufa? Mimi na wewe hatujui. Ni wangapi wagonjwa leo katika vituo mbalimbali na katika nyumba zao? Wewe na mimi hatujui. Ni wangapi ambao wameweza kutoweka leo? Wewe na mimi hatujui. Lakini sisi tu wazima, na leo Biblia inatuambia ya kwamba tu wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jitahidi usirudi nyuma. Simama imara, mtumikie Mungu, mwimbie, muombe, msifu, mtolee sadaka. Haleluya.
Amen.
Maana kila kazi ambayo tunayoifanya itakwenda kulipwa siku moja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kila kazi ambayo unayoifanya wewe utakwenda kulipwa siku moja. Na hiyo ni kweli, sababu Biblia inakwenda kutuambia ya kwamba tutalipwa siku moja.
Haleluya.
Amen.
Tutalipwa siku moja. Lakini jua ya kwamba muda umekaribia, kanisa linataka kuchukuliwa kwenda juu mbinguni. Wewe na mimi tunataka kuchukuliwa kwenda juu mbinguni. Tujitahidi kujitakasa kila wakati. Tumesoma mengi na tumesikia mengi, lakini neno la muhimu ni kujitakasa.
Amen.
Haleluya. Neno la muhimu ni kujitakasa kila wakati. Usirudi nyuma. Tamaa za dunia hii zisikuchukue muda, zisikubebe. Kubali kusimama imara katika safari ya kwenda mbinguni. Kubali kupatana na ndugu, kubali kufanya urafiki na ndugu, kubali kusamehe ndugu yako ikiwa ameweza kukukosea, ili uitwe mwana wa Mungu.
Amen.
Kuitwa mwana wa Mungu si neno rahisi, ni hatua ambayo umeweza kufanya. Haleluya.
Amen.
Ni hatua ambayo umeweza kufanya ili uitwe mwana wa Mungu. Ili niitwe mwana wa Mungu, nilifanya hatua ya kuachana na mambo ya giza, mambo ya dunia hii, maovu ya ulimwengu, matendo ya shetani. Nilifanya hatua, na wewe fanya hatua leo, uachane na kila mambo yote ya giza, mambo yote ya shetani, ili uitwe mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusome mstari wa 7. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki. Biblia inatuita leo sisi sote watoto wadogo. Atendaye haki, mambo ya haki, mambo ya ukweli, mambo mazuri, mambo mema ambayo unayoyatenda kila wakati, jua ya kuwa utapata haki, utapata mema. Kwa yale mema unayoyafanya, kwa yale mema unayoyatenda, jua ya kwamba utaendelea kupata mema. Bwana tubariki sana. Lakini tukirudi nyuma kutenda mambo mabaya, tutapata mabaya. Tukirudi nyuma kutenda mambo mabaya, tutaendelea kupata mabaya, kwa sababu haya mabaya yanaletwa na nani? Yanaletwa na shetani. Yeye alitenda mabaya tangu zamani. Biblia inasema ya kwamba yeye ameweza kutenda dhambi, amezaliwa ndani ya dhambi, lakini sisi tumezaliwa ndani ya kweli, ndani ya haki, ndani ya mema. Maana yule ambaye anayetenda mema kwetu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Yule anayetenda haki na mema kwetu ni Yesu Kristo. Ndiyo maana tumeweza kuzaliwa katika haki, katika mema. Hatukuzaliwa katika dhambi. Soma vizuri Biblia hapo kwenye mstari hii, utaona namna gani Biblia inakwenda kutushauri, Biblia inakwenda kutuambia ya kwamba sisi tumezaliwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Tumekubali mateso ya Yesu Kristo, tumekubali kujitakasa, tumekubali kubakia imara, kusimama imara katika Yesu Kristo, na Yesu Kristo anafanya kazi ndani yetu kuweza kututakasa makosa yetu na dhambi. Bwana tubariki. Amen.
Amen.